إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأماجد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasia huu unahitajika na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Tukiwa tunaendelea na darsa ya tafsiri na tukiwa tumo ndani ya sura Adh-Dhariyat, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tutaanza katika aya nambari 47. Aya hii inazungumza kama ifuatavyo: wanakumbushwa viumbe binadamu wavute mtazamo katika aya hizi ambazo zinakuja mbele, lisije likaonekanika kwamba jambo hilo ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mola wetu aliyetukuka, was-samaa banaynaha biaidin wa inna lamusi'un, hakika binadamu tunawatajia habari hizi, la'allahum yatafakkarun, huenda wakavuta mawazo na fikra kubwa kubwa kabisa kabla ya kuumbwa mbingu mambo yalikuwaje. Wasamaa banainaha, na mbingu sisi kwa hakika tumezijenga, biaidin, kwa nguvu kabisa.
Aya hii mara nyingi linapokuja tamko au inapokuja lugha ya aidun kwenye Qur'ani al-Karim, mara nyingi huwa linahusiana na sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu, nayo ikiwa ni mkono. Lakini hadhihi al-aya, aya hii katika sura hii Adh-Dhariyat nambari 47, laisat min ayati sifati, haikuwa kabisa ni aya ambazo zinazungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasamaa banainaha biaidin, neno aidi hapa halikusudiwi kwamba ni mkono kabisa wa Allahu jalla jalaluhu. Hapa linalokusudiwa ni kwamba wasamaa banainaha biaidin ay biquwwatin, mbingu sisi tumeijenga kwa nguvu sana, wa qudratin, na sisi wakati tunajenga mbingu hiyo kwa hakika palipatikana uwezo mkubwa mno kabisa, na kwa kila binadamu hata kama hakuambiwa anajua kwamba hapa pametumika uwezo mkubwa mno wa Allah subhanahu wa ta'ala kuzijenga mbingu bila nguzo. Thumma lafata andhara bani adama, ikisha Mwenyezi Mungu akavuta mitazamo kabisa ya wanadamu. Akaambiaje? Akaambia tupeni macho kwenye mbingu, hal tara min futur, je, katika utengenezaji wetu tuliotengeneza unaweza kuona pahala labda pana mpasuko, unaweza kuona labda pahala pana mwinuko, unaweza kuona pahala labda pengine pana bonde. Thumma rji'i albasara karratayn, kisha peleka macho yako mara mbili mbili. Yarji'u yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir, yatakurejea macho yako akiwa dhalili na hakuona dosari kabisa yoyote ile. Basi mbingu hii banainaha, sisi tumeijenga biaidin ay biquwwatin wa qudratin, kwa nguvu kabisa na uwezo uliokuwa mkubwa mno kabisa. Kana kabla dhalika duhan, kabla ya kuwa mbingu kabisa ilikuwa ni moshi kabisa. Faqala laha walil ardi tiya taw'an au karha, Mwenyezi Mungu akaviambia vitu vya aina mbili hizi, njoni kwa kupenda au kwa kuchukia, lakini njoni ninawaita mimi. Qalata, viumbe hivi viwili vilijibu, ataina ta'iina, hapana mola wetu, tunakuja hali ya kuwa tumetii kabisa. Basi katika neno hili aidu kwa hapa sio makusudio yake ni mkono, kwamba mkono ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye anao mikono miwili, wa kilta yadahu yamin, na mikono yake yote miwili Mwenyezi Mungu ni mikono ya kulia. Aya hii laisat min ayati sifati, si katika zile aya ambazo zinazungumzia sifa za Allahu Jalla Jalaluhu. Kwa nini? Liannaha, kwa sababu neno hilo min ada, kitendo chenyewe kimekuja ada yaidu, walam yudhifiha ar-rabb ila nafsihi, na wala Mwenyezi Mungu neno hilo hakuliegemeza kabisa kwenye nafsi yake, bidhamiri ifradi, kwa dhamiri ya mtu mmoja au ya kitu kimoja. Tayib, mifano ya aya kama hizo kwenye tamko la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo limo katika sura Al-Maida aya nambari 64, Mwenyezi Mungu anasema bal yadahu mabsutatani, bali mikono yake Mwenyezi Mungu imekunjuliwa kabisa yote miwili. Mayahudi walisema mikono ya Allahu imefungwa kabisa, haikunjuki. Mwenyezi Mungu akajibu ghullat aidihim, bali mikono yao ndio iliyofungwa kabisa.
Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yashau, bali mikono yake Mwenyezi Mungu imekunjuliwa. Ili mradi kwa hakika aya za namna hizo ziko nyingi mno. Na mfano mwingine wa aya ambayo ndani yake mna neno aid, qauluhu ta'ala, ni tamko lake Mwenyezi Mungu pale aliposema ma mana'aka, ni kipi kilichokuzuia ewe shetani, an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kutokumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu miwili. Hapa limetajwa neno aidi, lakini wasamaa banainaha biaidi, hapa kwa hakika maana yake sio mkono wala kitu gani, isipokuwa maana yake ni kwamba ai biquwwatin wa qudratin, mbingu sisi tumezijenga kwa nguvu kabisa na uwezo mkubwa uliotumika kiasi ambacho hakuja kuweko kiumbe yote katika binadamu. Hivi ni katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika upande mwingine anasema sisi tumeziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na hata vile walaqad khalaqna as-samawati wal arda, sisi kwa hakika tumeziumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na hata wale wanaoishi katika vitu viwili hivyo, wama masana min lughub, na wala visije vikaonekanika kwamba hivi viumbe ni viumbe vikubwa mno kabisa, hakuna nguzo yoyote ambayo labda pengine tarauna ambayo mnaiona. Wala qad khalaqna samawati bighairi amadin tarawnaha, sisi tumeumba mbingu pasina nguzo ambayo nyinyi mnaiona imekamata kutoka chini mpaka juu, hakuna kitu hicho. Lisije likaonekanika kwamba palitumika utaalamu gani, Mwenyezi Mungu kakopea wapi? Hapana. Anasema khalaqna samawati, tumeziumba sisi mbingu saba, wal arda, na ardhi saba pia vile vile, wama massana min lughube, na wala sisi hatukufikwa na hata tabu yoyote ile, labda pengine tulipata tabu. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda fi sittati ayamin wama massana min lughub, tena mambo hayo kwa hakika yamefanywa kwa siku sita tu, na wala Mwenyezi Mungu anasema hatukufikwa na lepe lepe la kuchoka hata kidogo. Hiyo ndiyo sunna Allahi alladhi atqana, ndo ufundi wa Mwenyezi Mungu huo ambao yeye ametengeneza vizuri kabisa kwa hakika. Sitoshe, mbali ya hayo, viumbe vya Mwenyezi Mungu hivi kwa hakika vinamporomokea Mwenyezi Mungu, vinasujudu namna gani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kujua. Vitu kama hivi Mwenyezi Mungu anatutajia ili tuvute mtazamo, mtu akae pahala peke yake kabisa, avute mawazo kuangalia. Inna fi khalqi samawati, hakika kuumba kwa mbingu, wal ardi, na ardhi, la ayatun liulil albabi, kuna dalili tosha kabisa kwa watu ambao wenye akili zao, watu wenye kuvuta mawazo yao. Alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, ambao wanafikiria kuumba kwa mbingu na ardhi. Mwisho wa habari yao baada ya kuvuta mawazo makubwa, anamsema mtu rabbana ma khalaqta hadha batilan, Mola wetu hujaumba vitu hivi kwa hakika kwa mchezo. Subhanaka faqina adhaban nari, umetakasika Mwenyezi Mungu, basi kwa hilo tukuinge na moto wa jahannamuni. Hivyo ni viumbe vya Allahu subhanahu wa ta'ala, vinamsujudia yeye na vinamporomokea yeye, vinamsabihi yeye, wala sijakuonekanika ni mambo ya kimaajabu, kwa sababu mtengenezaji huwa Allahu alladhi la ilaha ghairuhu, ni Allahu peke yake ambaye hakuna mola mwingine wa kuabudiwa isipokuwa ni yeye. Anatuambia katika sura, katika kuvuta mitazamo ya wanadamu ili wamkubali angalau mola wao, anasema watara aljibala, na utaona hata milima hii, milima utaona kwa hakika, tahsabuha jamida, ukiona umekaa kwenye mlima utahisi kwamba ule mlima umekaa umetulia kabisa, mkavu kabisa. Wa hiya tamurru marra sahabi, lakini milima inakwenda kama anapokwenda mawingu, kasi zake, mwenendo wake, mbio zake.
Suna Allahi, huo ni utengenezaji Mwenyezi Mungu, alladhi atqana kulla shay'in, ambaye amekiweka vizuri kabisa kila kitu. Innahu khabirun bima ta'malun, yeye kwa hakika ni mwenye habari kwa yale yote ambayo mnafanya. Vitu kama hivi Mwenyezi Mungu anatutajia angalau tushtuke, tuvute fikra mbalimbali ya uwezo wa Mwenyezi Mungu mkubwa mno uliotumika katika kutengeneza vitu hivyo pasina kuwepo kiumbe yoyote wakati huo. Binadamu hata kufikiriwa ya kuumba hajafikiriwa bado, hata haijulikani kwamba labda kutakuja binadamu, hakuna habari. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri, muda mwingi umekwenda kabisa wazama binadamu. Kwa upande wa binadamu, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa kabisa ni kitu chenye kutajwa, bali kuna viumbe wengine Mwenyezi Mungu ambao ameleta mwanzo, lakini binadamu kabisa kabisa, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa ni kitu ambacho labda kinatajwa na viumbe wengine. Tayib, kwa hivyo wasamaa banainaha, na kwa hakika sisi mbingu tumeijenga, ai ja'alnaha saqafan mahfudha, tumeifanya hii ni sakafu yenye kuhifadhiwa, rafi'an, tena ikiwa sakafu yenyewe iko juu, biaidin ai biquwwatin, tumeijenga mbingu hiyo kwa nguvu mno. Tamko hilo na tafsiri hiyo qalahu Ibnu Abbasin, ametafsiri mmoja katika wanafunzi wa Nabii Muhammad Ibn Abbas, amekwenda katika tafsiri hiyo. Wa Mujahidun, na hata Mujahid amekwenda hivyo. Wa Qatada, na mwanachuoni mmoja Qatada amekwenda katika tafsiri hiyo. Wa Thauriyu, na hata Athauriyu, wote matabi'in, kuanzia matabi'in, masahaba wote wamekwenda katika tafsiri hiyo. Wa ghairu wahidin, na sio kwa mmoja ambao wamekwenda katika tafsiri hiyo. Wa inna lamusi'un, na kwa hakika sisi mbingu hiyo ni wenye kuitawanya, kuieneza kabisa kabisa, ikawa ni pana. Ai qad wassa'na arja'aha, kwa hakika pembe zake mbingu hiyo sisi tumestanua. Warafa'naha bighairi amadin, na mbingu tukainyanyua pasina nguzo yoyote ambayo labda imekamata kutoka chini mpaka juu. Hatta istaqarrat kama hiya, hatta istaqallat kama hiya, mpaka mbingu ikatulia kama ilivyo. Wal arda farashnaha, na ardhi pia vile vile, na ardhi nao pia vile vile farashnaha, tumeitandika. Ai ja'alnaha firashan, sisi tumeifanya kuwa ni tandiko ardhi hiyo. Fa ni'mal mahiduna, ni neema iliyoje ya watandikao, kwa sababu ingelikuwa labda wako zaidi ya mmoja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya ardhi, kwa hakika kungelikuwa na mambo makubwa mno. Mmoja angetaka ardhi hii iwe namna kadhaa, mwingine angetaka iwe namna kadhaa, mwingine angetaka iwe jiwe tupu, na mwingine akataka uwe mchanga mtupu kabisa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, fa ni'mal mahiduna, ni neema iliyoje ya watandikao. Wa min kulli shay'in, na katika kila kitu, ja'alna zawjaini, sisi tumekifanya mbea mbili, la'allakum tadhakkarun, ili mupate kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min kulli shay'in, na katika kila kitu, khalaqna zawjaini, tumekiumba sisi kikiwa kikombea mbili. Ai jamia almakhluqati, viumbe vyote kwa hakika, azwajun, viko namna mbili mbili. Samao, kuna mbingu, wa ardhun, mwenzake ni ardhi kabisa. Mbingu tumtiru, inakubali kabisa kabisa kuonyesha mvua. Wal ardu takbalu wa tumbitu, na ardhi inapokea maji hayo, halafu inatoa mimea ardhi hiyo. Ndiyo maana mmoja katika mama Mmoja katika mwanamama waliotangulia wema hao alipokuwa anamnasihi mwanawe bibi harusi kesho anaolewa, alimwambia, mwanangu, unakwenda kwa mume ambaye au unaenda kwa rafiki ambaye hujapatapo kumzoea wala humjui. Unaenda ila alifin, kwa rafiki ambaye lam ta'lifiha, hujapatapo kabisa kumzoea, hujapatapo kumjua kabisa. Fakuni lahu ardan, kuwa mwanangu kwa mumeo huyo kuwa ni ardhi. Yakun laki samau, mumeo atakuwa upande wako ni mbingu. Mbingu na ardhi kuna uhusiano mkubwa mno kabisa. Binadamu ili wapate manufaa yao, basi mbingu lazima ikubali kutoa maji, mimea ipate kustawi, wadudu, wanyama, binadamu. Bila shaka kwa hakika viumbe wote wanakuwa wanapata neema kwa kupitia mbingu. Basi anamwambia mwanawe, unaenda kwa mumeo, kabla kufika, kuni lahu ardan, kuwa kwake yeye ni ardhi, yakun laki samau. Utakapokuwa hivyo, basi na yeye naam atakuwa kwa upande wako ni mbingu. Wakuni lahu abidan, na wakuni lahu, na kuwa kwa mumeo amatan, kuwa ni mjakazi kabisa. Yakun laki abidan, mumeo ukishakuwa hivyo atakuwa ni mtumwa, lote umwambialo atakuwa yuko tayari kutii. Fala yashumanna, asiyakanusa kwako wewe akasikia harufu illa raihan jamila, isipokuwa asikie harufu iliyokuwa nzuri kabisa. Tayib, kwa hivyo jamia almakhluqati, viumbe vyote kwa hakika, azwajun, Mwenyezi Mungu amevifanya kuwa mbea mbili, samaun wa ardu, kuna mbingu halafu yake kuna ardhi. Vitu hivi vina uhusiano kabisa, mbea mbili mbili mbili. Walailun, na Mwenyezi Mungu akaweka usiku, wa naharun, na akaweka pia vile vile mchana. Usiku mwenzake ni mchana na mchana mwenzake ni usiku. Wa shamsu, na Mwenyezi Mungu ameliweka jua, wa qamarun, na pia ameweka mwezi, wa barrun, na Mwenyezi Mungu akaweka nchi kavu, wa bahrun, akaweka na bahari pia vile vile ya kuweza kunufaika binadamu. Wa dhiyau, na Mwenyezi Mungu kabisa katika kuumba vitu vile vile akaweka kitu kinachoitwa mwangaza. Wa dhulumat, wa dhulam, na Mwenyezi Mungu ameweka kitu kinachoitwa giza. Wa imanu, na pia Mwenyezi Mungu ameweka kitu kinachoitwa imani. Wa kufuru, na ukafiri vile vile. Ili mradi kwa hakika kula shay'in khalaqa Allahu zawjaini, kila kitu Mwenyezi Mungu amekiumba mbea mbili. Hata miti unasikia mpapai huu dume, mpapai huu jike. Ili mradi kwa hakika kula shay'in khalaqa Allahu zawjaini, malengo ni nini? La'alla bani adama yatadhakkarun, huenda labda binadamu kwa namna hiyo wakakumbuka mambo kama haya, kurejea kwa Mola wao aliye mtukufu. Wa imanun, na Mwenyezi Mungu kaweka kitu kinachoitwa imani. Wa kufurun, na ukafiri pia vile vile. Kwa hivyo wako waumini, wako makafiri vile vile. Wa mautun, na Mwenyezi Mungu kaweka kitu kinachoitwa kifo. Wa hayatun, na kaweka kitu kinachoitwa uhai. Wa shaqa'u, na Mwenyezi Mungu ameweka kitu kinachoitwa uovu. Wa saadatun, na Allahu subhanahu wa ta'ala ameweka kitu kinachoitwa wema. Wa jannatun, na pia Mwenyezi Mungu ameweka kitu kinachoitwa pepo. Wa narun, na akaweka kitu kinachoitwa moto. Hatta alhayawanati, mpaka wale wanyama. Si tunaona kabisa kabisa mpaka wanyama Mwenyezi Mungu amefanya mbea mbili, kuna kila mmoja anamhitajia mwenzake, bali si wanyama tu, mpaka wadudu, ndege, wanabatati, na hata miti iko ya namna mbili mbili, kuna jike na dume kabisa.
Walihadha, na kwa ajili hii, qala, ndipo aliposema la'allakum tadhakkarun, ili mupate kukumbuka. Ai lita'lamu, ili mpate kujua, anna al-khaliqa, ya kwamba muumbaji, wahidun, ni peke yake kabisa, Allahu la sharika lahu, hana mshirika wa kushirikiana na yeye. La kustaajabisha kabisa kabisa, huyu aloyafanya haya pasina kukopia pahala popote, pasina kupewa ushauri na yoyote, la kustaajabisha. Wakati mtu anapofikwa na shida anamuacha huyu kabisa. Anapohitaji riski anakwenda kwa wapiga ramli, anakwenda kwenye mapango, anakwenda kwa waganga. Kwa hakika anamuacha Allahu subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin wama massahu min lughub, ambaye kaumba mbingu saba ardhi saba kwa muda siku sita, na yeye halikumpika hata lepelepe la usingizi. Wa khalaqa kulla shay'in zawjaini la'allahum yatadhakkarun, na Mwenyezi Mungu kaumba vitu mbili mbili ili labda huenda wakakumbuka binadamu kwamba Allahu ni mmoja anapofika mtu na tatizo. Huyu yote ambaye ameyafanya haya, ameumba mbingu saba, lizingatie sana hilo kwamba Mwenyezi Mungu ameumba mbingu saba kabisa, na wala hakuna kabisa kitu kilichokamata kutoka hapa chini mpaka juu. Hilo jambo kwa hakika lizingatiwe vizuri, ashindwe hivi kweli, ashindwe kabisa kumruzuku mja wake? Ndio maana akasema katika baadhi ya maneno Qudusi, Ibn Adam, khalaqtu samawati wal arda, mimi nimeziumba mbingu saba na ardhi saba, walam a'ya bi khalqihinna, na wala mimi sikuchoka kabisa wala kupata tabu katika kuviumba hivyo. Afa yu'yini raghifun, hivi kinishinde basi kipande cha mkate, asuquhu ilaika kulla hinin, kukipitisha kwenye kinywa chako kila wakati, kinishinde kipande cha mkate. Nimeziumba mbingu saba bila kuwepo wewe, nimekuweka kwenye tumbo la mamako kwa muda wa miezi 9, kule hakuna mwingine anayekulisha. Damu ya haidhi nimeisarifu, nimeigeuza kimtindo, halafu nikakupatia wewe. Leo hii afayuini raghifun, ushafika duniani una nguvu zako kabisa, unatembea vizuri. Leo hii ndo kije kinishinde kipande cha mkate. Umenisahau sana wewe, Umeona bora binadamu mwenzako ambaye anachora mabao, unamwona kwamba huyu ndiye anayeweza kukutatulia shida zako, ndiye anayeweza kukusababisha kwamba wewe ukaajiriwa kazini, ndiye ambaye anayeweza kusababisha wewe ukapata mchumba pahala. Umemdharau sana wewe. Basi afa yuini raghifun, kinishinde mimi kipande cha mkate, asuquhu ilaika kulla hinin, kukipitisha kwenye kinywa chako kila wakati. Kwa nini ukaonyesha dharau namna hiyo? Basi haya mambo kwa hakika tunakumbushwa wanadamu ili tuvute mtazamo mkubwa sana kabisa. Faman alladhi yatafakkaru, basi ilivyokuwa ni hayo, nani na nani kwa utandawazi wa sasa hivi katika wengi jamii ya binadamu yuko nani? Alladhi yatafakkaru, ambaye labda pengine huenda akakaa pahala akavuta mtazamo ala khalqi samawati, juu ya kuumba hizo mbingu, wayaqulu, na akafika mwisho wa mawazo yake akasema, ma khalaqta hadha batilan, Mwenyezi Mungu mbingu hizi hujaziumba kwa upuuzi, subhanaka, isipokuwa utakasifu ni wako, faqini adhaban nari, nikinge Mola wangu na adhabu ya moto. Nani angalau labda anaweza kukaa pahala akatupa mtazamo juu uwezo wa Mwenyezi Mungu uliotumika mkubwa mno katika kutengeneza mbingu hizo, wala hiyo haitofikia pahala labda umeenda pahala ikawa ndo mwisho, utakuta mwisho ndo kule. Hapana kabisa. Tayib, fafirru ila Allah, kwa kuwa mshapata habari kama hizo na uwezo wa Mwenyezi Mungu mkubwa mno kabisa uliotumika katika kutengeneza mbingu, Basi hebu kimbilieni kwake yeye Allahu, iljau ilaihi, jielekezeni kwake yeye, wa'tamidu fi umurikum alayhi, na tegemeeni katika mambo yenu yote kwake yeye, muelekeeni mambo yenu. Si jambo la riski, si jambo la kutafuta kazi, si jambo la kutafuta mchumba. Hakuna kwenda kwa mpiga ramli. Unavua kabisa kabisa imani yako kama unavyoivua kanzu mwilini, imeroa jasho, unaitupa kabisa, unasubiri ioshwe uje uivae tena. Basi unapokwenda kwa mpiga ramli unauvua Uislamu wako kama unavyoivua kanzu mwilini kabisa. Asikudanganye kabisa binadamu mwenzako kwamba yeye labda ana uwezo wa kufanya ujanja ukapata riski, ana uwezo wa kufanya ujanja ukaajiriwa. Hakuna kabisa. Fafirru ila Allahi, kimbilieni kabisa haraka kwenda kwa Allahu jalla jalaluhu. Ay iljau ilaihi wa'tamidu fi umurikum, nategemeeni kwa Mwenyezi Mungu huyo katika mambo yenu yote. Jambo lako lolote mtegemee alokuumba, alokutoa katika tumbo la mamako kimiujiza. Inni lakum, Mtume anaambia hakika mimi kwenu nyinyi nadhirun mubin, ni muonyaji aliyewazi, natoa bayana, kila mmoja anaelewa lugha hii inavyozungumzwa. Hakuna hata mmoja hapa ambaye asojua lugha na lahja ambayo inazungumza mimi. Kila mmoja anaelewa kinachosema, ana akili kabisa kabisa. Isije ikafikia wakati akalalamika mtu kabisa, ya Rabbi, e Mola wangu, lima lam tursil ilayya indhar, kwa nini hukuniletea maonyo bihudhuri aljalsa, kuhusu mkutano huu. Ameyafanya haya Mwenyezi Mungu kabisa, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun, ili kusije kuwa tena na mjadala mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa nini hukutuletea sisi mjumbe? Hapana, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, mjumbe ashawajia nyinyi, tena binadamu mwenzenu, anatokana na nyinyi, sio jiti wala malaika wala jini. Mwenyezi Mungu amewaletea binadamu mwenzenu, mmecheza naye kabisa, lugha mnamfahamu, mmekaa naye. Kwa hivyo kwa hakika, li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, kusije kukawa tena mtu hakuambiwa, mtu akalalamika mbele ya Mola wake. Hata ukilalamika atakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha fasaha sana kabisa. Akwambieje? Atakachokwambia, alam taqra fi surati al-Fatihati, kwani wewe hukusoma katika sura al-Fatiha Maliki yaumiddin, kwamba Allahu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mfalme wa kumiliki siku hii ya malipo? Hukuambiwa hayo? Wewe mwenyewe hukupelekwa chuoni ukafundishwa hiyo? Watasema kwa hakika hapana. Qad jaana nadhirun, mjumbe mkuja, fakadhabna, lakini tukampinga. Yani mtu anaweza kukumbushwa jambo la sheria ya dini la kumnufaisha yeye mwenyewe, akajifanya kama hamsikii msemaji, kama hamjui vile, akaonyesha yani ule ukaaji wake amekaa kidharau dharau kabisa. Lakini siku hiyo kwa hakika kutakuwa na vimondo vikubwa mno kabisa. Fa asbahu yaqulun, watakuwa hapo ni wenye kusema ya wailatana, ole wetu sisi, qaddamna lihayatina, afadhali tungetanguliza mambo ya kheri kwa ajili ya maisha yetu ya leo. Kumbe ndiyo mambo yalivyo hivyo. Tayib, fafirru ila Allahi inni lakum minhu nadhirun mubin. Kwa hivyo kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu, msikimbilie kwa binadamu, kimbilieni kwa yule ambaye mtatuzi wa shida. Mimi kwa huyo ni mwonyaji ambaye niliye wazi kabisa. Wala taj'alu ma'a Allahi, na wala msijalie pamoja na Allahu subhanahu wa ta'ala ilahan akhar, muabudiwa mwingine zaidi yake. Usiweke pembeni kwamba yuko ambaye analinda kazi yangu, mimi siondoki hapa, ataje nani hapa?
Usiweke mahirinzi katika ofisi yako kwamba hata aje mtaalamu wa namna gani, kwa vile mimi nimekuja mwanzo siondoki hapa, mimi wa zamani katika kuajiriwa kazi hii. Hapana, usiweke vitu kama hivyo. Na kustaajabisha, mtu anafika mpaka Baitillahi alharam kwenda kuhiji pale, lakini analinda kazi yake yasondolewe kwa mizizi, analinda kazi yake yasondolewe kwa hirinzi, analinda kazi yake, analinda duka lake asifukuzwe kabisa, pengine kakodi, anafanyia ushirikina kabisa kabisa, wenyewe wasimdai kodi, anaweka mahirinzi, anaweka matalasimu kabisa, na huku ameenda hija kule, ameenda Baitillahi alharam, lakini mabadiliko hakuna yote kabisa, kwa sababu ameenda khidaa, ameenda kwa kudanganya, ameenda nionekaniki, ameenda niitwe alhaji kabisa. Basi wala tajalu ma'a Allahi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameviumba vitu hivi, asijakaonekanika kwamba hana uwezo wa kuweza kuwaruzuku viumbe wake wote wa dunia nzima. Basi ajaala al-alihata ilahan wahida, hivi Muhammad yatufanye kwamba sisi tumwabudie muabudiwa mmoja? Inna hadha la shay'un ujab, ni jambo la kustaajabisha sana, la kushangaza sana kabisa, kwa sababu kila mmoja na shida yake hapa. Mwingine anahitaji watoto, mwingine anahitaji mali, halafu eti kila mmoja tumuombe huyo mmoja, ataziweza wapi kazi hizi zote? Ndiyo maana wengine wakaripuka wakasema inna Allaha faqiru. Kwa namna inavyoonekanika kabisa kabisa, Allahu subhanahu wa ta'ala ni fakiri, sio maskini, fakiri kabisa na lake jambo. Wa nahnu aghniyau, na sisi ndo matajiri. Inakuwaje kabisa kusema kwamba sijui fungu la zaka toweni, wa anfiqu mimma razaqakumullahu wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut, na toweni katika vile ambavyo tumewaruzuku nyinyi kabla kufika mmoja wenu na mauti. Fayaqula rabbi laula akhartani, akaja akasema lau Mola wangu ungenichelewesha kidogo, fa asaddaqa, nitoe nilicho nacho, wa akun minas salihina, na niwe katika sadaka hiyo niloitoa na kuamini vizuri, niwe katika watu waliokuwa bora. Basi kwa namna kama hizi, kama yeye ameumba vitu hivyo vyote, kwa hakika viumbe vyote ni wake, inakuwaje kuzungumza habari kama hizi kwa namna hiyo? Anutiimu, sisi ndo tuwalishe man, viumbe ambao lau yashau Allahu atamahu, lau Mwenyezi Mungu angetaka mwenyewe, si angaliwalisha tu. Sanaktubu ma qalu, sisi tutaandika yote ambayo binadamu watayasema kuwa Allahu subhanahu wa ta'ala ni mnyonge kabisa. Haya yote kwa hakika tunayaandika na tunadhibiti kwenye daftari maalum aje kuonyesha binadamu yaum alqiyama. Kwa hivyo, enyi ndugu Waislamu, aya hizi mwanzo kabisa zimezungumzia ufalme wa Allahu subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake na uwezo wake mkubwa mno kabisa, kwamba hashindwi kumruzuku binadamu kwa kitu chochote kabisa. Hashindwi Allahu subhanahu wa ta'ala kumweka binadamu katika sekta mbalimbali za ajira, hashindwi hilo. Labda binadamu mwenyewe akosee njia, hapo ndo anakumbwa na misukosuko kabisa. Kila akienda kuomba kazi mambo hayawi, kwa sababu amesahaulika yule ambaye analeta sababu za namna kama hiyo. Kuna watu walikuwa wametoka majumbani usiku kabisa, hawana lao jambo, mambo yako vibaya nyumbani kabisa. Ameenda msikitini mtu usiku kusali rakaa mbili, basi Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril, anapeleka ruya maalum kwa mmoja katika binadamu. Yuko mwenzako mtaa fulani, hivi sasa hivi inaenda kamsaidia haraka, yuko taabani sana. Mtu ashtuka, kushtuka, naona mambo gani haya? Pengine ni ndoto tu za kawaida. Akalala tena, anamwambia Mwenyezi Mungu tena, sijakutuma wewe pahala fulani, wewe ukamsaidie mwenzako usiku huu. Anashtuka kwa mara pili, anaona ni mambo tu, pengine kibilisi, ndoto tu hizi, pengine machofu. Analala tena, anauliza na Mola wake, Ina maana hukusikia katika maneno ambayo nimekwambia mimi, uende ukamsaidia mwenzako. Pale pale mtu anatoka anatawadha kabisa, anaenda kumkutia mtu usiku msikitini, amekaa kitako, anamuuliza malladhi akhrajaka min baitika fi hadhihi al-laila, kitu gani mwenzangu kilichokutoa nyumbani kwako ukaja msikitini hapa usiku? Baada ya kukaa na ahli yako nyumbani huko, umekuja hapa usiku namna kama hii. Anamjibu, akhrajani alladhi akhrajaka, amenitoa mimi yule ambaye amekutoa wewe uje unipe huo mzigo aliokuagiza. Hakadha roho zinapokuwa katika imani, mara nyingi zinakuwa zina mawasiliano ya pamoja, mara nyingi zinakuwa zinaungana, hata kama atakuwa hayupo wakati mwingine, ila unamkumbuka mwenzako, unamtaja mwenzako, na yeye ndo akukumbuka kupiga simu. Tayeb. Basi Mwenyezi Mungu aliumba haya, anavuta mtazamo wa binadamu, anamvuta maksudi kabisa atakapojulikana uwezo aliofanya, hata katika wakubwa anapojulikana kwamba huyu anacho kidogo, basi hata kura anaweza kupewa nyingi zaidi. Kama watu watakaa pahala wampige kura, basi huyu anaweza kuchukua kura nyingi zaidi, kwa sababu atajulikana kwamba huyu hata tukimpa cheo hichi hatonyang'anya mali za watu akazichukua, hatokula kabisa kabisa mali ya serikali, bali atakuwa anatumia mali yake na mshahara wake atakaopewa, kwa sababu anacho, eti pesa nini? Yeye anataka sifa tu, kutangaza tu basi. Kwa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kabisa kabisa kwanza mambo aliyofanya, ili kile atakachozungumza mbele iwe ni karibu kabisa mtu kuzingatia kwamba aha, kumbe naye muabudu ana uwezo wa kiasi kadhaa, uwezo wake hauna mfano kabisa. Basi fafirru ila Allah, kama una jambo lako iljau ila Allah subhanahu wa ta'ala, hebu kimbilieni, jisukumizeni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine umeajiriwa pahala, unakataa kazi kabisa kabisa, bosi anakwambia mimi sijachoka na wewe, mimi ninaona usiondoke hapa, anakung'ang'ania wewe hutaki. Hayo yote si kwamba yule bosi, hapana, ni uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndo alozuia pale. Wakati mwingine kama inatokea emergency kabisa ofisini, kabla ya kutokea Mwenyezi Mungu anakuonyesha kila kitu kabisa ambacho kinaendelea pale. Ukiamka asubuhi umepoa kabisa, wenzako wanapapara, wewe huna habari, umepoa kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari ashakuonyesha. Inna ru'ya juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Mambo ya ndoto yasidharauliki, kwa sababu ni sehemu moja katika sehemu 46 katika sehemu za utume. Basi kwa hakika fafiru ila Allahi inni lakum minhu nadhirun mubin i'tamidu fi umurikum, tegemeeni kwa Mwenyezi Mungu katika mambo yenu yote. Inni lakum minhu nadhirun mubin wala taj'alu, na katika kutegemea huko wala msifanye ma'allahi, musiweke katikati yake pamoja na Allahu ilahan akhara, muabudiwa mwingine ambaye labda anaweza kutatua shida zenu. Hawa wote kwa hakika hawana uwezo huo. La tushiriku bihi shay'an, msimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote. Wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum, hakika yangu mimi kwenu nyinyi nadhirun, ni mwenye kutoa maonyo. Muwe makini sana, mambo yanakuja mbele. Iko siku mtakuja kusimamishwa na mtaulizwa kabisa kabisa kuhusiana na maneno haya. Falanasalanna alladhina ursila ilaihim, na tutawauliza sisi wale ambao wametumiwa mijumbe, mitume ambao wametumwa kabisa kwa binadamu, wale wanaotumiwa wafuasi mitume hao, wallahi wataulizwa. Wala nasalanna almursalin, na mitume tutauliza nao pia vile vile, vipi kazi mmeifanya au hamkuifanya? Inni lakum minhu nadhirun mubin, kwa hakika mimi kwenu nyinyi kwa Allah subhanahu wa ta'ala huyo ni muonyaji aliyewazi. Maneno haya tunawaidhiwa mimi na wewe. Kwa hiyo ukijitia pamba za masikio, ukijifanya kwamba ni jeuri, huna haja nayo, Fanya, lakini kwa hakika kama tadinu tudanu, kama utavyofanya ndivyo utakavyokuja kulipwa yaum alqiyama. Ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. Aya hii Allahu subhanahu wa ta'ala anamliwaza mtume wake, anasema kadhalika, kama hivyo ambavyo wanakuambia wewe washirikina, ma ata alladhina min qablihim, ni mfano wale ambayo walikuja walijiliwa mitume kabla yako wewe. Ma ata alladhina min qablihim min rasulin, hawajajiliwa kabisa kabisa kabla ya hao washirikina ambao wanazungumza na wewe Makureshi, kabla ya hao hawajajiliwa na mtume yote kabisa, illa qalu sahirun, isipokuwa hao wa zamani na wao walikuwa wakisema kama wanapokwambia wafuasi wako hawa jamaa. Walikuwa wanasema nini? Sahirun au majnun, walikuwa wanasema mchawi au mwenda wazimu. Atawasau bihi, je, maneno hayo wamehusiana wao kwa wao? Bal hum qaumun taghun, bal wao ni watu ambao wamechupa mpaka mkubwa mno. Fatawalla anhum, wachilia mbali kabisa Muhammad habari zao, wache waseme kabisa kuite kwamba ni majunun, wache kabisa kuite kwamba ni mchawi, wache wakuone kwamba ni mtu ambaye huna ustaarabu, hujaendelea kabisa, ni mtu mnyonge kabisa. Fatawalla anhum, waachie kabisa habari zao. Fama anta bimalum, wewe kazi yako ni kulingania tu, kazi yako ni kukumbusha kabisa, hulaumiwi kwa ambao wanayafanya, subiri tu. Fa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, huenda labda pengine takuonyesha baadhi yale ambayo tunawaahidi hawa, au natawafayannaka, au tutakufisha ikawa hujaona habari ambavyo tumewafanya hawa, lakini iko siku watawachezea mkongoto mkubwa mno kabisa. Wadhakir, nakumbusha Muhammadi, fa inna dhikra, kwa sababu ukumbusho kwa hakika, tanfa'u almu'minina, utawanufaisha. Ukumbusho mara nyingi haumnufaishi mtu ambaye hana haja nao. Yule muumini hata kama atatoka kwenye grupu la Makonde wa Masai, hata huyo pia basi, kwa kuwa ni muumini, tanfa'u almu'minina, unawanufaisha muumini, ukamwacha kabisa mkoroshi kazaliwa pale Maka, yuko jirani kabisa kabisa na Al-Kaaba. Kwani kule kwa wangapi walikuwa wanaishi pale maeneo yale matukufu, lakini walikufa hali ya kuwa ni makafir kabisa. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, na mimi kwa hakika sijawaumba binadamu majini na binadamu isipokuwa kwa lengo moja tu la kuweza kuniabudia mimi. Aya hii haijafahamika na wengi katika Waislamu na wengi katika binadamu. Wengi wamedhani kule kuchuma kwao ndio waliloumbiwa, halafu hii kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni kama kujengeka tu, kama sababu tu. Lakini hasa wengi katika binadamu wamebadilisha hiki vitendo kwamba hawakuumba kabisa, isipokuwa wameumba kwa sababu ya kutafuta mtu posho, kwa sababu ya kujenga vizuri kabisa, kwa sababu ya kuishi vizuri. Tena baadaye huko anastaafu kazi mtu tena, hapo ndo kidogo kidogo kabisa ndo anamuelewa kabisa kabisa Allah subhanahu wa ta'ala. Ana vijipesa vyake, ataenda kuhiji kule, akitoka kule ni imamu kabisa msikiti, anaharibu kabisa mambo ya kijamii, anaharibu mambo ya dini. Mara nyingi inakuwa hivyo, lakini hapa kati na kati hapa mara nyingi aya hii inakuwa haijulikani kabisa. Basi wama khalaqtul jinna, lakini alilolikusudia Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala anasema sijawaumba majini wal insa na binadamu illa, isipokuwa sababu ya kuwapeleka duniani liya'budun, malengo makubwa ni kwamba waniabudie mimi. Ma uridu minhum, na si kwamba labda pengine nitake sifa kwao, labda nitakuwa na power zaidi, nitajulikana zaidi kabisa. Hapana, ma uridu minhum min rizqi, mimi sitaki kwao wanlishe riziki ya aina yoyote kabisa. Wama uridu, mimi sitaki kwao pato la aina yoyote, riziki ya aina yoyote. Wama uridu an yut'imun, na wala mimi sitaki kabisa kabisa wanilishe.
Inna Allaha, anatangaza hayo Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye huwa razzaqu, yeye ndo mwenye kutoa riziki. Dhul quwwati almatin, mwenye nguvu ambazo zilokuwa zimetimia kabisa, hazifananishwi na kiumbe wake hata mmoja kabisa. Fa inna lilladhina dhalamu dhanuban, aya hizi kwa hakika Allahu subhanahu wa ta'ala anasema katika kuziangalia aya mbili tatu hizi, maana yake ni kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na kwenye tamko la Mwenyezi Mungu aliposema fatawalla anhum, maana yake ni kwamba fa'arid anhum ya Muhammad, wapuzi. Ushatoa mawaidha hapa, wanafanya kama hawakusikii kabisa kabisa. A'rid anhum ya Muhammad, wadharau kabisa. Fama anta bimalum, maana yake ni kwamba wewe hutolaumiwa kabisa kabisa. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ay innama yantafi'u biha, anaposimama mtu ikiwa Muhammadi au masahaba wake au matabi'in au hata watu wa sasa hivi, anaposimama akatoa mawaidha kuwakumbusha Waislamu, hanufaiki nayo mawaidha hayo. Innama yantafi'u biha, ulingano huo ananufaika nao alqulubul mu'mina, nyoyo ambazo ziloamini. Ndo mara nyingi zikiondoka pale zinaondoka na kitu, anajirekebisha mtu kama alikuwa na tabia fulani anaacha kabisa. Innama yantafi'u biha alqulubu almu'mina, ananufaika nazo kabisa mawaidha hayo nyoyo ambazo zimeamini. Wa maana al-aya, na maana hizi ni kwamba anna Allah ta'ala khalaqa al-ibada, Mwenyezi Mungu ameumba viumbe liyabuduhu wahdahu, ili wamwabudie pekee, la sharika lahu, hana mshirika, kwa sababu faman ata'ahu jazahu, yoyote ambaye atamtii yeye atamlipa atamma aljazai, tena malipo yaliyokamilika. Waman asahu, na yoyote atakayemuasi, atakayekwenda kinyume na amri zake, adhabahu adhaba alalimi, atamwadhibu Mwenyezi Mungu adhabu yumizayo. Wa akhbar annahu, na akasimulia Mwenyezi Mungu yeye kwamba ghairu muhtajin ilayhim, si mwenye kuhitaji kutoka kwao. Bal humul fuqara'u, bali wao viumbe ndo wanyonge, ilahi wanahitaji kwake, fi jamii ahwalihim, katika hali zao zote kabisa, kuanzia kiwiliwili, mambo ya kibinadamu yote, mazingira, anga, jua, mwezi, ardhi, mvua, basi wao muhtajuna ilaihi, wenye kuhitajia kwake. Fahuwa khaliquhum wa raziquhum, yeye ndiye mwenye kuwaumba na ndiye mwenye kuwaruzuku. Rawa al-Imam Muhammad, amesimulia, amepokea maneno Imam Ahmad an Abi Hurairata qala, kutoka kwa sahaba Abi Huraira akasema, qala Allah ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kasema, qala Allah, amesema Allah, ya ibn Adam, e mwanadamu, tafarragh liibadati, hebu chukua muda kwa ajili ya ibada zangu, kuniabudia mimi. Tenga muda fulani hivi special kwa ajili ya kuniabudu mimi. Amla sadaraka ghina, ntakijaza kifua chako utajiri. Utenga muda kwa ajili ya kuniabudu mimi kabisa. Amla sadaraka, ntakijaza kifua chako ghina, utajiri. Wa asuddu faqraka, na mimi ndiye nitakayezuia na kuziba mapengo ya ufakiri wako na unyonge wako, hakuna mwingine. Eneo hili la riski sikuweza kumpa kabisa kabisa ufunguo wa kuchezea katika eneo hili, hata malaika Jibril. Nimempa maneno ya wahai kabisa kabisa ambayo taqshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillahi, maneno ambayo lau anzaltu ala aljibali la kharrat, lau ningeliyateremsha kwenye majabali basi jabali lisingeweza kustahimili, lingeporomoka likavurugika likaunga kabisa kabisa. Lakini Nimempa kiumbe huyu Jibril. Ama kuhusu eneo hili la riziki, sikuweza kumpa kiumbe yoyote kabisa kuchezea ufunguo wake eneo hili. Basi ilivyokuwa ni hayo, kwa kuwa mimi ndiye Mola wako ndo kuumba, tafarragh liibadati, hebu tenga muda mja kwa ajili ya kuniabudia mimi. Na ibada huwezi kuitenda vizuri mpaka ukae kitako uisomee. Huwezi kumwabudia Mwenyezi Mungu sawa sawa isipokuwa utakapokuwa kitako ukaisomea ibada. Vinginevyo asikudanganye mtu, shetani ndo atakayekuwa anakuzuzua. Huna lolote unalolifanya ni kwamba unafanya makosa, unaharibu kabisa. Ma tusidu aktharu, yale ambayo unaharibu katika ibada yako yoyote unayofanya bila elimu ni mengi zaidi mimma tuslihu, kuliko hata yale ambayo unatengeneza. Kwa hivyo basi mja, tafarragh liibadati, hebu chukua muda wa kuniabudia mie Mola wako. Amla sadaraka ghina, nitakijaza kifua chako utajiri. Wa asuddu faqaraka, na mimi ndo nitakayezuia ufakiri wako wote, nitaziba mapengo yote ya ufakiri kabisa. Wa illa, na kama hutokuwa tayari, utaona bora usomi wako ndo uliokuwa mzuri zaidi, usomi wako ndo uliokuwa na mbinu zaidi, kwa sababu una sayansi na katika nchi hii anajulikana zaidi na kukubalika zaidi mwana sayansi. Huyo mara nyingi ndo anapokelewa kabisa certificate zake, vyeti vyake kabisa, kwa sababu wanasayansi hawapo nchini hapa. Wa illa, na kama hutofanya hivyo, wa illa tafal, na kama hutokuwa tayari kuabudu, kufanya mambo hayo, malaktu sadaraka, mimi wallahi nitakijaza kifua chako shughula mpirika. Unatoka saa 10 usiku unaingia saa 4 usiku. Ulilolipata ni nini? Umepata pengine shilingi 5,000, hukupata kitu kwa hakika. Unamwambia matoto leo mambo magumu kabisa, biashara haziendi, biashara zimekuwa ni ngumu sasa hivi. Wa illa, na kama hutafanya hivyo, malaktu sadaraka shughlan, nitakijaza kifua chako kuwa na pirika nyingi. Unalala una mawazo, unaamka una mawazo, wapi niende leo, kesho nitakapoamka na bajeti na nani. Wa illa malaktu sadaraka shughlan walam asud, na wala sitozuia kabisa, sitoziba ziba mapengo haya, fakrika, ya ufakiri wako na mnyonge wake, wasitofanya hivyo kabisa. Ibn Adam, ukweli ndio huu, wala hakuna mwingine na asemaye uongo yeye ni muongo yeye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudusi nyingine, ukitoa hii, anasema anta turidu wa ana uridu. Ukweli ndio huu na uthibitisho ndio huu. Sasa wewe unataka na mimi Mola wako ninataka hivi. Wewe unaona mbio nyingi ndio kuchuma muda ibada hunao, na mimi ninakwambia tenga muda kabisa kwa ajili ya kuniabudu mimi, nitakijaza kifua chako kabisa utajiri na nitaziba kabisa. Mimi ndo ninajua wapi nikupeleke, wapi utaajiriwa, wa sekta gani ambayo inakufaa wewe. Mimi ndo nitazipindua nyoyo za wana sekta ile yote kabisa, nitazielekeza kwako wewe, zikupende, zikujali, zikuajiri kabisa. Mimi ndo nitakayefanya hivyo. Lakini usipokubali, kwa hakika kifua chako nitakijaza shughuli nyingi mno. Tutizameni kabisa, ukiamka asubuhi, kaa barabarani uone pirika za watu, bal njoo zako kwenye round about ya Koreko hapa kwenye mida ya saa 12, saa 1, saa 1 hapa kwenye ile benki, uone kina mama jinsi walivyokaa, wanasubiri nini? Wanasubiri kibarua wachukuliwe, waende wakafanye kazi na wanaume, kubeba zege, kubeba tope zile, kubeba masaruji. Unamkuta mwanamama ameroa kabisa kabisa saruji saa 3 usiku inafika mpaka 4, fika mpaka 7. Basi hebu tenga muda mja, anta turidu wa ana uridu, wewe unataka na mimi Mola wako ninataka. Kwanza fanya haya. Idha samlamta ilayya fima uridu, utakapokuwa tayari kujisalimisha kwa yale ninayotaka Mola wangu. Na tushakuta kwenye hadithi hii, Basi kafaituka fima turidu, nitakutosheleza kwa yale ambayo unayataka. Na ikiwa hutakuwa tayari, wa idha lam tusallim ilayya fima uridu, ikiwa hutakuwa tayari kujisalimisha kwa yale ninayoyataka mimi Mola wako nilokuumba nilokutoa katika tumbo la mama yako, ataabtuka fi dunya, nitakutesa katika ulimwengu huu, wala yakunu, na nakuhakikishia mie Mola wako nilonyanyua mbingu bila nguzo, na kukuhakikishia wala hayawi illa ma uridu, isipokuwa yale ninayoyataka mie Mola wako ndo yawe. Na tutizame tunavyokwenda mbio, mambo yanakuwa je? Si tungelikuwa tayari sasa hivi kila mmoja na gorofa 10 kutokana na mbio zinavyokwenda. Mtu anatoka saa 10 anaingia saa 4 usiku, anatoka watoto wamelala, anaingia watoto wamelala kabisa, na wakati mwingine anaingia mpaka ahali yake hapokei simu, washalala. Tutakuja kufanya marejeo aya ambazo zimebakia. Tufikeni hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.